Kuitumikia Simba kwa nguvu zote, pamoja kwamba ndio ana rekodi ya kufunga hat-trick. Bwana, yeye mwenyewe kapigwa changa la macho na Simba. Yaani yeye anakwambia yeye alipewa zawadi ambayo sio ya kwake.
Umesikia kauli ya mwisho aliyomaliza?
Akaambiwa wewe ya kwako tutakuja kukupa. Mpaka leo King Kiba lilimputa. Anaangalia huku na huku, labda hiyo zawadi yake mpaka leo. Sisi tuliona pale kwa macho bwana, zawadi anakabidhiwa Kiba pale ananongonezwa. Anaambiwa lakini hii sio ya kwako. Hii zuga zuga tu. Hii zuga. Mimi sio maneno yangu, maneno ya King.
Kiba
Anazungumza huyu mtu mwenye heshima, ameichezea Simba, jasho linamtoka Simba. Sasa kama mtu kama huyu anazugwa tu namna hii, hiyo watu wengine huko watafanya
ameifikisha fainali.
Mbugira mbugira.
kama mtu mwenye Simba yake King Kiba Mputa, mwenye heshima anaitwa bwana, wewe sikiza bwana, wewe zuga zuga hapo, chukua hii, hii sio yako lakini. Bwana anasema Kibaleni ndo katufungu.
Tena kwa masikitiko makubwa, unajua anakwambia Mungu analipa ukidhulumu. Yeye hujasikiliza mwishoni amemaliza na maneno machungu machungu sana.
Maneno mazito unajua King Kibadeni Mputa.
Na alikuwa hataki mwenyewe kusema.
Alikuwa hataki kusema mwenyewe.
Na ni kwa mara ya kwanza anayasema kupitia Sports.
Lakini unajua mimi wakati mchakato wa Simba unaanzaanza huu, tuliwahi kumsikia Julio wakati fulani. Na clip yake nimeona toka jana imeanza kutembea jana.
Inatembea, inatembea.
Julio aliuzungumza huu mchakato na watu wengi wakasema, huyo Julio bwana aende zake, njaa yake huyo njaa bwana.
Njaa tu.
Au si ndio aliondolewa, naona wanaona nini? Julio alionya kuhusu mchakato huu.
Wanaweweseka.
Ulionya nini Julio?
Ya, unajua mimi nimetumikia Simba sana.
Ndio.
Kwanza sisi tunaweza kusema ndio wenye Simba. Mimi nimeanza kucheza Simba Kids, nikacheza Simba B, nikacheza Simba A.
Ibane.
Kwa hiyo mimi naijua Simba vizuri.
Toka kids.
Na wakati huo Simba ilikuwa na wanaume. Kulikuwa na viongozi, kuna mtu anaitwa Bamchawi, tumecheza Simba, Bamchawi,
Mili Ali huyo.
Banchawi.
Mchawi.
tumecheza, alikuwepo kina Ngonya, Jimmy David.
Wewe bwana wewe, mzee Ngonya wewe, kwa sio mchezo bwana.
Umeelewa bwana? Ngonya Gorbachev huyo.
Ndio.
Lakini unaona bwana,
Ikaribie mic hiyo Julio, ikaribie.
Ndio.
Tukupate vizuri hapo hapo sana.
lakini mimi tumecheza na watu wanaitwa Kimwaga, Bwana Fedha, kina Hilali Hemedi, na kuna watu wengine ambao mimi nakutajia, kuna watu hawajui. Sasa hapa katikati kumevubuka wimbi la kwamba kila mtu anataka kuijua Simba, na bahati mbaya watu wanaosema kweli hawatakiwi.
Ndio.
Lakini mimi nitakwenda kwenye sera ya Rais Dr. Mwinyi wa Zanzibar kwamba bora unikosoe ili nifanye vizuri kuliko kunisifia.
Wa Zanzibar ndio.
Kila siku nitamsifia kwenye hili. Though mama naye wakati anakabidhiwa nchi alisema kwamba mimi kwa mwanamke, lakini usiangalie wanamke wangu, nina nguvu kwa sababu mimi rais wa Jamhuri ya Muungano.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na nataka niseme sitaki unafiki, sitaki umbea, nataka kunyoka. Sasa hayo ndio maisha ya watu ambao wana akili zilizotimia. Kwa hiyo mimi niliona mbali. Niliona mbali kwa sababu kuna watu walikuwa wanazichukua katiba za miaka tofauti ili mradi wabadilishe vipengele vya Simba Sports Club. Na leo nawaambia ili wajue, kwa sababu chloroquine chungu, ili upone lazima uile.
Wile ndio.
Umeona?
Ndio.
Ukitaka kupona malaria lazima ule chloroquine pamoja na uchungu wake.
Chloroquine. Ndio.
Sasa watu wanapenda sana kuficha, na mimi nikisema watu wanasema mimi msema ovyo. Mimi sio msema ovyo, mimi msema kweli. Na sipendi kupendwa, kwa sababu ukipenda kupendwa sana nao tena mwingine tatizo. Nakumbuka mdogo wangu Diamond siku moja alisema mti wenye matunda ndio kupigwa mawe.
Ni kweli.
Sasa ukiwa muoga muoga huwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi niliona hii kutokana na mchakato wa katiba wakati ule Evans Aveva akiwa rais wa timu, lakini Saidi Tuli alikuwa mmoja wa mjumbe, alikuwepo nani?
Kina nani? Kina Geoffrey Nyange walikuwepo?
Walikuwepo kina Geoffrey Nyange Kaburu, wengi walikuwepo, kina Mlamu Gabi, lakini Evans Aveva alisimamia msimamo wa kumtaka mmoja wa watoto wa Bakhresa ambaye ni Abubakar, ndio alikuwa anataka kuiran Simba.
Ndio. Kina Mlamo, kina nani?
Wakati huo alitaka kutengeneza, alitengeneza na maji, nitakuonyesha hapa. Maji
Bwana Julio umekuja na nyundo hapa leo. Bwana wewe.
Bakhresa yule mtoto alitengeneza maji ya Simba Sports Club ili mradi wauze, na akawaambia atawapa basi Marco Polo, akawaambia atawapa udhamini wa NMB ambao Azam wamo
Bwana. Wamo ndio, na wakati huo Azam walikuwa na NMB ndio nakumbuka.
Ndio. Yes.
udhamini usiopungua bilioni 3, lakini akawaambia atawatengenezea ile Sport Arena ili iwe kiwanja ambacho cha maana kitakachokuwa na majukwaa na nini na kila kitu.
Bwana. Ndio.
Lakini wakati anafanya vile, watu wengi walimcrush Evans. Mwisho wa siku akatengenezewa zengwe, akapelekwa jela Evans Aveva. Na pamoja kukaa jela, wale watu wote ambao walifanya hilo jambo, Evans walienda kumtizama, hazikuzidi siku 5.
Bwana, kwamba huyu bwana hebu aondoke huyu.
Baada ya wote waliofanya mambo yale na waliendelea kuwepo kwenye Simba kwa kuona Simba yao.
Wale wote waliofanya.
Lakini na mimi niliwaambia, nyinyi mnaotufukuza sisi kwenye Simba, kuna siku na nyinyi mtatoka. Kama wewe unazika wenzio, na wewe utakuja kuzikwa. Sasa hivi wako nje ya Simba wanamchukia Salim Try Again.
Ndio.
Mimi upande mmoja Salim namfurahia kwa kuwatoa nishai, kwa sababu wao walikuwa watuona sisi hatufai. Sasa na wao wanaonekana hawafai.